Watu wengi wanakosa pesa kwa sababu ya kufocus kwenye kupata pesa. Yaani ili upate pesa inatakiwa ufocus kwenye kazi. Kazi. Yaani ubongo hauelewagi pesa. Ubongo unaelewa kazi. Unaelewa activity. Niliambiwaga hivyo siku nyingi sana sikuelewa. Lakini baada ya kukaa kuobserve kufanya nimegundua ukifocus kwenye kazi, labda unataka kuchukua mzigo Kenya upeleke Burundi, uchukue sijui viazi hapa Dar es Salaam upeleke Kigoma, upeleke Mwanza. Kwa activity, kwa sababu ile kazi ndio inayo pesa inawezesha kazi. Kwa hiyo ukifocus kwenye kazi, pesa inakuja automatically. Sijui unanielewa? Unajua maana automatically? Wahaya, mnajua maana automatically? Sasa na ndio maana ukiwa na pesa ambazo hazina maelezo ni kosa. Yaani serikali ikikuuliza wewe pesa hizo umezitoa wapi, kama una maelezo unazichukua, ni fraud, maana yake umeiba, haujafanya kazi, umechukua kwa mtu. Na Ulaya ndio balaa zaidi. Yaani Ulaya sheria za pesa ni ngumu kuliko sheria zote. Ukiwa na pesa, yani hata kubeba pesa ni kosa nyingi, pesa nyingi. Kwa hiyo ukiwa na mapesa mengi ambayo hayana maelezo ni kosa. Lakini kuwa na kazi nyingi ambazo hazina maelezo, hakuna kazi nyingi ambazo hazina maelezo. Sasa kazi zinajionyesha. Sasa ukifocus kwenye kazi, labda unataka kulima shamba eka 200, pesa ndio zinakuja kuwezesha ile nini, ile kazi. Kwa hiyo pesa unajikuta una kazi. Kwa mfano kama Elon Musk anakuambia tunataka tupeleke watu sayari ya Mars, yeye amefocus huko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wameshajitokeza wengi, mamilioni ya watu kwamba tunaenda. Kwa hiyo watu wanatoa pesa waende sayari ya Mars. Sayari ya Mars iko kilomita zaidi ya 150, kilomita milioni 150, kilomita milioni, yaani ni balaa hiyo safari. Hiyo safari ni ndefu kuliko safari zote ambazo mwanadamu anaweza hata wachawi hawawezi kwenda. Wachawi na ungo wao hawawezi kufika sayari ya Mars. Kilomita zaidi ya milioni 100. Imagine. Kipenyo cha dunia sijui kilomita sijui laki ngapi, sijui laki sita, laki ngapi. Kwa hiyo ukifocus kwenye kazi utapata pesa. Focus kwenye yani kutatua matatizo ya watu wengine. Labda unataka kuleta chakula bora, unataka kuleta computer programming, unataka kutengeneza magari, beautiful cars, unataka kuuza, tumletea huyu nguo nzuri. Kwa hiyo usifocus kwenye pesa. Ukifocus kwenye pesa uipati. Focus kwenye kazi, kwa sababu ubongo hauelewi pesa, ubongo unaelewa kazi. Hata ukiondoa pesa out of the equation, na ndio maana pesa zitakuja kuisha. Siku hizi kuna mambo ya cryptocurrency haya, hizi coin za digital coin. Pesa inaweza kaondoa pesa. Kabla ikuwepo pesa, kazi zilikuwepo wakati ule wa zamani kabisa. Kazi zilikuwepo, kulikuwa kuna barter trade, nakupa mahindi unanipa miogo, nakupa sukari unanipa chumvi, nakupa sijui hiki unanipa hiki. Kwa hiyo ukifocus kwenye kazi utapata pesa. Yaani usiruhusu ubongo wako ukae bila kazi. Ukae bila kazi ni sawa na kifo, my friend. My friend, you are about to die. Kama ukae bila kazi, you are about to die. Kwa hiyo fanya kazi. Na ndio maana hata kama una kazi umekaa tu, mimi sina kazi, tafuta ajira, jitolee. Ukijitolea utapata huko huko line ya, utatengeneza line chain ya kupata pesa. Yaani jitolee hata kama una kazi, jitolee, umeelewa? Jitolee sehemu mbalimbali hata kama hujapata bado direct employment. Jitolee, create kazi, create kazi utapata pesa. Usifocus kwenye pesa, focus kwenye kazi. Focus kwenye kazi utapata pesa automatically. Remember to follow, share for more videos. Naitwa Yuda Kemicha, Field Marshal kutoka kwenye msitu. Unaelewa huu msitu? Misitu ya Kongo, Kongo DRC. Remember to follow, share for more videos.